Mahali hapa tunaalika nguvu zako Baba mahali hapa, tunaalika Baba ukuu wako mahali hapa. Achilia upenyo wako Mfalme katika ibada hii, acha mfalme wa amani tukapate kukuona wewe Jehova katika ibada hii ya uvivio. Mungu wetu mtakatifu ajabu, acha ukayakamilishe yale makusudi yako ambayo Bwana umeyakusudia kuyatenda ndani za maisha yetu mchana wa leo. Tazama mioyo yetu iko wazi mbele zako Baba, tunahitaji kukuona wewe Bwana, tunahitaji kuhudumiwa nawe, tunahitaji kushughulikiwa nawe Bwana. Peke yetu hatutaweza. Enenda nasi Baba, enenda nasi Jehova Shalom Shaddai, enenda nasi Baba, enenda nasi Jehova, enenda nasi Baba. Tunakualika mahali hapa, tunakualika, tunakualika, tunakualika sana Jehova Shalom, tunakualika Baba, una sababu na mpango mzuri wa saa haya. Hivyo basi Jehova, tunakualika wewe, katukaribia Jehova, katukaribia katika ibada hii. Bwana wewe ni mwema. Asante Baba. Asante Jehova. Asante Baba. Oh, asante Baba. Jina lako Baba. Asante Jehova mtakatifu, wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunakualika Baba ukenende nasi. Acha Roho wako Baba Jehova akatanda mahali hapa, katuongoze Yawe, usituache wala kutupungukia. Tunahitaji kujazwa, tunahitaji kuinuliwa viwango vingine. Enenda nasi Baba, usituache Jehova. Tunakualika Roho wa Mungu ukatawale, tunakualika ukatawale. Katembea Baba katika hali ya kipekee, katembea katika njia ya ajabu Jehova, maana wewe ni mwema. Karibu Baba katika ibada hii, karibu Baba, karibu Shalom Shaddai, Yahweh glory, wewe ni mwema. Karibu Baba, karibu Jehova Mfalme, tuko tayari, tuko tayari Baba, tuna haja nawe. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana wewe ni mwaminifu, na ni kwa Mtakatifu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi Jehova tumeomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi.
Basi nataka nimshukuru Bwana kwa sababu ya wema wake mwingi, na nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Pia nimshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliye niruhusu kusimama katika madhabahu hii na katikati yenu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Jina langu ninaitwa Nickson Kiti.
Yeah.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninatoka pale Mtwapa, sehemu za Mtepeni Ward. Amen.
Amen.
Tuko na kanisa pale. Tunamshukuru Bwana na tukiwa na imani kwamba siku atakapokuja Yesu mwana wa Mungu tutamlaki, tutaenda pamoja naye kama alivyoahidi. Amen. Mke wangu alinipa salamu asubuhi, akaniambia niwasalimu tunapokutana, muzipokee kwa jina la Yesu. Jumapili ijayo nitakuwa pale kanisani Penuel Worship Center. Ninaomba salamu zenu Jumapili, niwaambieje watu wale wa Mungu? Amina. Basi moja kwa moja wacha tuliendee neno la Mungu, kitabu cha Waamuzi 16. Nataka niongee kuhusu kukumbukwa. Amen. Mugeukie jirani yako, mwambie usiombe ufe. Bwana anakukumbuka. Halo. Wafilisti, sema Wafilisti walimunyoa Samsoni. Amen. Wakidhani nywele zake hazitamea tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakujua. Kwa nini hawakujua? Wangejua wangekata kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangekata kichwa, wangemalizana na Samsoni, lakini hawakujua, wakamnyoa wakaacha kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Bwana ya 16, tuanze pale 19. Biblia inasema, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mwambie jirani yako, jipe moyo. Mwambie usiombe ufe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kusoma ili tuweze kufikia mwisho. Maandiko yanasema, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui yetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao, yani akacheza dansi.
Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana, sema kijana,
Kijana
aliyemshika mkono.
aliyemshika mkono.
Alafu akasemaje? Anasema niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemeza. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wanawake. Na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama dansi. Wawa, sema wao.
Oh.
Maandiko yanasema wakati Samsoni alipocheza, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke. Sote tuseme Bwana Mungu utukumbuke.
Bwana Mungu utukumbuke.
Sema Mungu unikumbuke.
Mungu unikumbuke.
Akasema unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake. Wao akazitegemea, mmoja kwa mkono wake wa kuume na mmoja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti.
Yeah.
Akainama kwa nguvu. Hey, haleluya!
Yeah, man.
Usiombe ufe. Amen.
Amen.
Maana nywele za mea.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiombe ufe, maana bado kuna matumaini.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Usiombe ufe, maana uhai wako ungalimo.
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usiombe ufe, maana Bwana anakukumbuka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikwambie bado kuna nafasi nyingine.
Ndio.
Usiombe ufe.
Yeah.
Usione kumbe umefika mwisho.
Yeah.
Usione kwamba ni basi. Usione labda hautapata kazi.
Yeah.
Usione kwamba hautafikia hatima yako.
Yeah.
Bado kuna chance nyingine.
Yeah.
Haijalishi umetoka wapi, haijalishi ni nini kimeendelea, haijalishi umetenda nini, umefanya nini, Bwana ana chance nyingine.
Yeah. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maadamu kichwa kiko, nywele zitamea.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Maadamu shamba liko, bado tutapanda.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe. Maadamu kichwa kiko, bado kina mwili.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Wangejua wangemkata kichwa. Naongea na mtu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Samsoni aliomba afe kwa sababu alikuwa amekata matumaini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimekuja nikwambie, usiseme nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna chance nyingine Bwana amekuwekea.
Yeah. Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Samsoni angeelewa kwamba nywele zake zinakuwa. Angeomba afe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dada, mama, kijana, usiombe kufa. Kuna chance ingine. Kuna chance ingine. Historia yako itabadilika. Mungu atakuleta maeneo mengine. Mungu atakupandisha juu. Bwana atakupeleka to another level. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Mungu anakujua. Samsoni akamwambia Bwana, Bwana nikumbuke na unipe nguvu nikalipe kisasi, nikaonane na Wafilisti, nikakutane na Wafilisti kwa mara nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Makosa alifanya.
Ni kujiombea kufa pamoja na wao.
Ndio.
Amen.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Umefika mahali ausikii kuna breakthrough katika maisha yako.
Yeah.
Amen.
Amen.
Unajaribu kusonga mbele, lakini wakati unajaribu kusonga mbele ni kama kuna mwamba mbele yako. Sikia, kuna Mungu mwenye nguvu anayeweza kubomoa miamba, na utapita katika jina la Yesu. Utaonekana ng'ambo ile ingine.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati unapitia hali ngumu, usiwaze mabaya juu yako. Muangalie Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli anayeweza kuvunja mwamba, anayeweza kuvunja laana, anayeweza kung'oa maskini, anayeweza kuinua na kubariki. Mwangalie yeye, atakuinua, atakubariki. Nasema atakuinua.
Yes.
Haijalishi adui amekufikisha wapi.
Yeah.
Nimekuja nikwambie majibu yako tele. Bwana anaachilia majibu mema. Bwana anaachilia majibu mazuri. Bwana anaachilia majibu ya baraka. Amina. Usivunjike moyo. Nataka ukaombe Mungu akupe nguvu. Usijiombe ufe. Bado kichwa kina mwili. Nywele za mea. Amina. Haleluya. Wangejua mapema, wangekata Samson kichwa, wangemalizana naye. Amen. Amen. Wajua kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama shamba liko na mbolea ziko na mbegu iko, tatizo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Basta. Kama shamba liko, mbegu iko na mbolea iko, bado nini? Haleluya. Si kile tutapanda, si tukiweka mbolea hapa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo. Jipe moyo. Jipe moyo. Usiombe ufe. Usijitakie mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijinenee mabaya. Usijiwazie mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Jione kuwa mshindi. Jione kuwa mbarikiwa. Jione mtu aliyefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Jione mtu aliyebarikiwa na aliyefanikiwa. Simama upande wa ushindi. Amina. There is something Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Historia yako itabadilika. Leo wanasema yule mama wa kuombaomba, kesho hautaombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Watakuona sasa umenawiri. Amen. Yuko Mungu mwenye kuvunja miamba, aliyevunja mwamba ambao ulikuwa umemzuia Samson. Mungu wa Israeli atakusimamisha. Leo nataka umwambie Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu. Mungu anakutambua. Samsoni alisema, Bwana nikumbuke, unipe nguvu nikajilipizie kisasi. Haleluya. Uwe na matumaini. Mungu ni mwaminifu. Nataka tukamwabudu Bwana Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu, na sote tutaomba. Amen. Mkono yako, funga macho yako. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Wakati umeinua mikono yako na mguu wako ukiwa umekanyaga kiatu ya mtumishi wa Bwana, nataka uende tu mbele za Mungu, mwambie Bwana haja ya moyo wako. Kuna kitu Mungu atafanya.
Asante. Thank you, Lord.
Mwamini Mungu na uombe, omba tu.
Asante Baba, tunakushukuru.
Mwa Yesu. Oh,
Imo nguvu, nguvu,
oh, Msalaba.